الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود ملع العجود بأجوده عدله. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يراك محمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، واتبعوا سنة رسول الله. اعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه جل جلاله، ولا خيرا في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Enyi ndugu Waislamu, ninakuhusieni pamoja nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, ule ukweli wa kumwogopa. Na ikumbukwe ya kwamba Waislamu hawajahusiana jambo kubwa, jambo la izza lenye sharafa kama kumwogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, pamoja na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nahnu fi shahrun la yuadiluhu shahrun akhar. Leo tuko ndani ya mwezi ambao haufanani na mwezi mwingine wowote, Shahrullahi alharam, shahr Ramadan, shahr mubaraka, shahrul Quran, ni mwezi wa Ramadhan. Walaqad summiya Ramadhana bimardha dhunub, na uliitwa Ramadhan kwa sababu ya kuunguza na kuchoma na kuteketeza yale madhambi yetu. Hata akadiriki Mtume akisema, hakika laqad raghima anfu mri'in thumma raghima man adraka ramadhana wa lam yughfar la, atakuwa amepata hasara kubwa na kudondokea pua yule mtu ambaye ataudiliki mwezi mtukufu wa Ramadhani, halafu zile zambi alizozitenda zisamehewe katika Ramadhani. Na hivi sasa Ramadhani ndio inaondoka, ndugu zangu wa Kiislamu, kwa heri inaondoka Ramadhani. Tena tupo katika kumi la mwisho. Kwa ijaza zenu nitazungumza aya chache za Ramadhani, lakini nizungumzie hasa kumi hili la mwisho. Takuwa sikusifanya vyema katika hutuba yangu bila kuanza na ayat Qur'aniya, aya za Ramadhani ambazo ni maarufu sana aya hizi.
Ni pale Mwenyezi Mungu Jalla Jalal aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyama ma'dudat. Enyi mlioamini, tuloamini ndio sisi hapa Masjid Al-Hadid, mzungumzaji mpaka wasikilizaji. Na hizi ya ayyuhalladhina amanu zipo bid'an wa tis'ina fi kitabillahi jalla jalalu, ni nyingi sana hizi ya ayyuhalladhina amanu. Zilianzia katika suratu Baqara, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u. Zilianzia pale zikaenda zikaenda zikakomea katika suratu Tahrimi, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, ambayo ndio makusudio ya uhai tunaokwenda nao. Miongoni mwazo nyingine imekuja kwa ajili ya Ramadhani. Sasa zipo ya nyingi, kuna ya ayyuhan nas, kuna ya ayyuhal kafirun na kuna ya ayyuhal munafiqun. Lakini ikija ya ayyuhal mu'minu, ya ayyuhalladhina amanu, ni mwito maalum kwa mpenzi, kwa wapenzi wake. Mwenyezi Mungu sisi ni wapenzi wake. Sasa kishasema Allahu waliyul ladhina amanu, Mwenyezi Mungu ni mpenzi wa wale ambao wameamini. Yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur. Sasa ataka kuzungumza na wapenzi wake, enyi mlioamini, ya Rabbi, tupo hapa wapenzi wako. Na wanasema wanachuoni, ukisikia tu imesemwa ya ayuhan nas, izingatie kwa sababu ni Qur'an. Ukisikia imesemwa ya ayyuhal munafiqun, zingatia kwa sababu ni Qur'an. Lakini ukisikia pahala popote panasema ya ayyuhalladhina amanu, basi hembu jaribu kufungua masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile, kwa sababu imma amrun fihi khairun laqad yurshadu ilayhi wa imma amrun nahyun yunha an. Penginepo kuna jambo lina kheri, Mungu ataka kuwapa mapema wapenzi wake kwa kuwanong'oneza, au kuna jambo lina hasara ya wazi, hataki mimi na wewe leo tuharibikiwe. Miongoni mwao ndio hiyo, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefardhishiwa jambo la saum. As-saumu lughatan fihi kalimatun mushtarakatun baina ma'nayain. Saumu kilugha ina maana mbili. Saumu bimaana sumtu anil kalam, kunyamaza pia kunaitwa saumu. Bi Maryam aliambiwa akikuzungumzisha yoyote kuhusiana na mtoto uliokuwa naye, faquli inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya, waambie mimi nimefunga sizungumzi leo. Kwa hiyo pia kukaa kimya ni saum. Ama maana ya pili, maana ya saum, maana ya pili imsakum bima'rufin min al-akli wash-sharb, ni kujizuilia kunakojulikana kwa chakula na hata kunywa, na ndio saumu hii leo tunaizungumzia. Enyi mloamini, mmefardhishiwa jambo la saumu. Hili jambo la saumu, Maulana Jalla Jalal anatambua ni jambo gumu, ni zoezi zito sana jambo la saumu. Hata ile sigha yake ilivyotuita kutiba ay furidha, ulama wa lugha wanasema ikiingia kwa majhul mara nyingi ni shaqun ay azizun thaqilun, ni kitu kigumu mno kukitekeleza, kwa sababu hata angetumia msamiati kataba alaikumul qital, kataba alaikumus siyam, pia ingekuwa inatosha kutuhamasisha kufunga. Lakini yakija maneno haya ya kataba katika lugha ni vitu vyenye usahali, vyenye utamu, vyepesi kidogo. Kataba ala nafsihi rahma. Lakini ikija kwa kutiba ni kitu kigumu. Ndio maana alivyotuita kwenye vita ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum, mmefardhishiwa mapigano na mnachukia kwa sababu ni ardhi yako kuipeleka ila ardhi ma'arakan imma tantashir wa imma an tastashhid, pengine ukafe, pengine uwe wewe. Sasa ile ile ibara ya kuitiwa watu kwenye vita Ndio Mwenyezi Mungu kaitumia katika jambo la saumu, kwa sababu Rasul ndo mfasili wa Qur'ani, anasema zama hizo nafsi zetu Mwenyezi Mungu alizipa ibtilaa ya mitihani katika alamil arwahi, akazikusanya akaziuliza, awalastu birabbikum, haya mimi sio Mola wenu? Nafsi zikasema ndo wewe, lakini baadaye zikarejea jeuri, wewe wewe, sisi sisi. Mwenyezi Mungu akazipa gereza la maradhi, zikaumwa sana nafsi, ziliugua. Mungu akaziuliza nafsi, man ana, mimi nani? Nafsi inathubutu kumwambia Mwenyezi Mungu anta anta wa ana ana. Ndio maana anasema innal insana lirabbihi lakanut. Mwanadamu Kiswahili kizuri tu ni mkorofi kwa Mola wake, ana asili ya ubishi. Mungu anasema hujanijua, bado akaionja na moto, ikapiga kelele, akaikamata, akaiuliza niambie. Akasema umeniunguza, nikuambie nini? Wewe hujijui wewe nani? Mwenyezi Mungu anasema wewe bado. Akaipeleka katika ufukara, akaipeleka katika njaa, akaipeleka katika umaskini. Waswahili wasema njaa mwanaume. Ilipiga kelele huko huko nafsi. Mwenyezi Mungu akaiuliza, sikutoi, niambie man ana. Metaka kibria, inataka lile vazi langu la ukubwa unipe tu, ndo shida yangu. Mimi nani? Asema anta rabbi wa ana abduka dhaif. Wewe ndo Mola mlezi, tena rabbu nasi rabbul alamin, unalea kila kitu, na mimi ndo mja wako mnyonge dhaifu kabisa. Mwenyezi Mungu akaona nafsi kwenye ufukara, ufukara wa Islamu, ufukara. Na ndo maana miongoni mwa dua ze Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba Mungu amwepushe na ufukara, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl wa a'udhu bika minal faqr wal kufr. Niepushe na ufukara na ukafiri. Angalia hata maneno yataka kufanana, faqr, kufr, kwa sababu innal faqra yakadu al-kufra au yahdi ila al-kufra au nisfa al-kufra. Ule ufukara sasa hivi unamtia mtu katika ukafiri, ndo njaa yote hiyo. Ufukara ule unamtia mtu katika ufakiri, mpaka mwana wa chuoni mmoja anasema lau kana alfakru shakhsan la aqtulanna, huu ufukara angekuwa ni mtu anapita barabarani, mara moja mimi ningemtia panga sasa hivi, kwa sababu anawaharibia watu dini. Utamkuta ustadhi mzuri, maneno matamu, lakini baadaye tapeli, anakula hela za waumini kwa sababu ya ufukara. Mwanamama wa Kiislamu muhajjabat, anatoa hijabu zake hizo, atakwenda mpaka guest house kufanya machafu, kilichomfikisha sababu ya ufukara. Kijana wa kiume ataenda kubeti, kucheza kamari, jambo la haramu, na atamweka bondi mke wake, hakufika hapo kwa sababu ya ufukara. Misikiti hii haiendelei, haiwi ya ghorofa, sababu ya ufukara, sababu ya njaa. Njaa Waislamu. Na mtu huonekana ni bwana pale anapokuwa anaonekana ana kitu katika ulimwengu. Njaa. Sasa huu mwezi huu tajiri atapata njaa, maskini atapata njaa, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipoona nafsi zetu zina udhaifu katika jambo hili, akasema katika miezi 11 sileti mwezi wa homa. Ingekuwa tunaumwa homa tu, lakini wallahi tizama, utamkuta mtu ataumwa, atavumilia. Shekhe, huu mwaka wa 19 mimi naugua tu vidonda vya tumbo, alhamdulillah, inshallah nafanya subra, Allah ataniponyesha. Mnamuonea huruma nyie, lakini anacheka tena, mkilia mbia tabukuna, hali yangu inakulizeni, stroke vitu vya kawaida, inshallah Mungu akijalia nitasimama. Ashikwe na njaa siku mbili tatu, anakuja msikitini kuomba. Waislamu saidieni, sijala sijala. Huko barabarani ukipita Tazara utakuta watu mikono mbele, hakuna hata mmoja ambaye shekhe, nataka unipe kwa sababu nikajenge nyumba. Akamwambia sijala. Tena mwingine anajitia ububu, sijala, siko vizuri, njaa. Sasa njaa ni mwanaume. Mungu kaleta mwezi wa njaa, una faida zake, na ndio maana akasema kutiba furidha, mmepewa kitu kigumu. Sasa kama jambo gumu hili, kwa nini umetuletea na sisi ni wapenzi wako? Akapoza, sio nyie peke yenu, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Maonjo haya hata walopita liwapa kidogo, lakini yana faida, la'allakum tattakun.
Mtapata ucha Mungu, so mtakuwa na adabu, nafsi zitalainika. Yuridu Allahu an yazraa fi qulubi nnasi zar'an ismuhu taqwa, yani Mungu ataka aoteshe mche katika vifuo vyenu ikhwa, jina lake ni ucha Mungu, na ucha Mungu ndo jawazi, ndo passport ya kuingia peponi. Kwa sababu Mtume alipoulizwa akthara ma yudkhilu nnasu aljannata qala taqwallahi wa husnul khuluq. Kipi kitawaingiza watu peponi na watu wote wanataka pepo? Ni ucha Mungu na tabia nzuri. Na ucha Mungu wenyewe unapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini imeingia laalla kwa atakayejitahidi. Asojitahidi atashindikana kuingia. Nilinukuu hadithi ya Dailami akisema amedondokea pua atakayeondoka ndani ya Ramadhani, zile zambi zake za uzinifu, zile zambi zake za riba na mengine, kama hakusamehewa katika Ramadhani, wallahi aniambie mwezi gani atasamehewa? Kwa sababu iko hadithi nyingine ya Dailami akionyesha ofa za mwezi mtukufu wa Ramadhani, anasema Mtume, fa idha dakhala Ramadhana, utakapoingia ule usiku wa Ramadhan, amara Allahu haulai almalaika an yakufa ani tasbihi wa yastaghfir li ummati Muhammad. Ukiingia mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu ana malaika wake hamalatul arsh, huwa malaikatul muqarrabina ila Allah, na malaika wako jirani sana na Mungu hawa watukufu. Kazi yao kubwa yusabbihuna Allaha laylan wa naharan wala yafturun, kumtaja Mungu asubuhi na jioni, hakuna kupumzika tena. Tasbihu indahum katanafusu indana, wanavyomsabihi Mungu kama mimi na wewe kuingiza pumzi ndani na kutoa nje. Ikiingia tu ule usiku wa mwanzo wa Ramadhani mliosali tarawehe, amara Allahu haulai malaika, Mungu anawaambia hawa malaika an yakufa ani tasbih, wasimamishe tasbihati zao, wafanye nini? Liyastaghfir li ummati Muhammad, badala yake sitaki tasbih zenu, kazi yenu kuwaombea maghfira walafu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma tub lahum, Allahumma ighfir lahum, Allahumma kadha lahum, Mungu wafanye hivi wafanye hivi, na dua za malaika zinakuwa ni makubuli kabisa. La'allakum tattakun. Na msiseme jambo hili litakwisha lini, ndio lishakwisha. Allah sema ayyaman ma'dudat, ni masiku machache ya kuhesabika, ndugu zangu wa Kiislamu. Na si watu wote watafunga. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, atakayekuwa mgonjwa inshallah atalipa siku nyingine. Atakayekuwa msafiri akiwa anasafiri, kuacha kufunga ni bora kuliko kuendelea na kufunga, laisa min albir, kwa sababu Mwenyezi Mungu alitoa ofa kwa wapenzi wake. Ndugu yako mpenzi akikupa zawadi, kitu kizuri, ni haki yako kukipokea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwahimiza sahaba wapokee zawadi za Mwenyezi Mungu Jalla Jalal wakiwa katika safari na kuendelea. Ndugu zangu wa Kiislamu, zikashuka aya za saum. Nataka nigusie kidogo kumi la mwisho baada ya kumalizika zile aya za saum. Katikati ya aya za saum Mwenyezi Mungu alipenyesha maneno hata hayahusiani na hii saum, pale aliposema wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wakikuuliza waja kuhusiana na mimi, siko mbali, waniombe, waniamini, nitawaitikia. Kisha akaendelea na aya hizo za saumu, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Aya hizi zinakuja mara nyingi sana ndani ya Qur'ani. Mungu anaongea ibara moja moja moja, kisha baadaye anapenyeza maneno wala hayahusiani na senti ile na sentensi ile, kisha anaendelea tena. Hapa haina maana kwamba Mwenyezi Mungu alisahau, bali hizi aya bado pia ni za saumu, kazipenyeza katikati. Nisikilize kwa makini Waislamu, katikati kazipenyesha aya za maombi, kwa sababu Mtume anasema thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu wajue dua zao wakiomba, hata uombe sasa hivi kama upo miongoni mwa watu watatu, hairudi nyuma hiyo. Baba yangu, imamun adil, kiongozi mwadilifu alokuwa na adala. Uislamu hauna usawa, una uadilifu.
Hata we kiongozi wa wake wenza, akiwa mwadilifu, mtake dua, wallahi inakwenda na mambo hayabadiliki isipokuwa kwa maombi hayo. Imamun adil. Wa da'wat almadhlum, na alodhulumiwa hata awe kafiri, akiomba saa hiyo hiyo Mungu lazima ampe, Mungu atampa. Unajua mtu wa nani? As-saimu hatta yafturu, na yule ambaye amefunga mpaka atakapofutari kipindi hiki, angalau moja ya dua zake Mungu anaziitikia. Sasa hichi kipindi cha Ramadhani waliokuwa wajanja ndo wanabutua maisha ya kidunia, ndo wanafungua, kwa sababu Ramadhani ina makumi matatu na kumi la mwanzo awaluhu rahma, kumi la mwanzo la rehma, kila dakika moja, tena nimesahau, kila sekunde moja Mwenyezi Mungu anamimina rehema zake kwa waja 70,000. Akuonee huruma. Tizama maisha uliokuwa nayo, tizama madeni yalokuja kila kona, huna hata raha ya maisha, utapanga mpaka lini? Sasa ni kipindi na saumu uliokuwa nayo, kwa sababu Mungu anajua inakutoa jasho, mpaka yeye mwenyewe asema jamani, asaumu li wa ana ajzi bihi, hii ni yangu mimi na mimi najua nitalipa nini. Kullu amalin ya'maluhu ibnu adama lahu, kila amali anayotenda mwanadamu ni yake. Maana yake kila amali nimemtajia malipo yake ili apate shauku na raghba. Lakini saumu kwa maksudi nimeificha, hii nimeiweka kwangu mimi, najua cha kulipa. Kisha akaongeza katika hadith Qudus, hata yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajli, narudia asaumu li wa ana ajzi bih. Kaacha chakula chake, anaumwa njaa huyu. Mzungumzaji hapa ana njaa mpaka nyie ndio ile tu kuzoea zoea tu, lakini wengine hawaiwezi. Kiu mara nyingine, saa 4 hii kiu itakuwaje hii saumu hii? Unapania nikianza leo nitaanza na maji. Lakini na shahwa zake, mke wako wa halali unamwacha mchana wa Ramadhani. Alikisema Mama Aisha, kana rasulu yuqabil wa yubashir, Mtume akikumbatia wake zake akiwabusu mchana Ramadhan, walakinahu amlikukum liirbi, lakini yeye Mtume anamiliki hisia zake. Mimi na wewe ni haramu mno mchana Ramadhani, bil ishara qublatan bil ishara. Ukitaka kufanya jambo la kumbusu mke basi kwa ishara tu. Ndo wanasema hivyo wanazuoni sana sana, ukakae msikitini usilete balaa. Haya yote unayaacha, Mungu anakuona kweli umedhalilika. Na ukiifunga somo ipasavyo itakupa zawadi ya mambo matatu: takwa, sabra na amana. Hivi lazima uvipate. Ndio maana akasema la'allakum tattakun, kwa atakayejitahidi. Waswahili wanasema mtu akikubeba using'ate mgongoni, na we kaza kidogo. Mungu anatubeba. Kwa hiyo jisogeze katika kheri. Na kuja kwa Ramadhani imekuja kuonesha vitu tu, ndio maana akasema ni mwezi wa hidayah, Shahrul Hidayah, imekuja kukuonesha indaka istidad, wewe unayo power ya kufanya kheri, jeuri tu. Ilivyoingia Ramadhani, kila mmoja kamwambia yule kimada wake, astaghfirullah, hii nyumba uione paa, umeingia mwezi wa haki, sijui ni mwezi gani sio wa haki, usije hapa, taonana Idi Mosi. Tumeipokea yala la asafi Ramadhani kwa vitu vya ajabu sana, eti tunaagana na maasia kwa sababu ni haramu kuyatenda ndani ya Ramadhani. Miezi mingine itakuwa ni sawa sawa. Pili, utakuwa tayari kila siku kima cha chini kupata juzuu moja ya Qur'an. Sasa Qur'ani, Ramadhani imekuja kuonesha wewe una uwezo wa kusoma Qur'ani kila siku hata miezi mingine. Una uwezo wa kuacha maasi hata miezi mingine. Leo huko tayari angalau hata dakika moja sala ikakupita na tarawehe unaswali na suna zote. Ramadhani imekuja kuonesha hata miezi mingine we ni msalihina. Unafunga siku 30. Ramadhani imekuja kukukumbusha tu hata Jumatatu na Alhamisi pia unaweza endelea. Mwepesi kutoa sadaka, mwepesi kusema maneno mazuri, mwepesi kufanya kazi. Ramadhani nakwambia hata miezi mingine hizo sigareti za bange unaweza kuwa. Tizama msikiti unajaa. Msikiti unajaa kwa sababu ya Ramadhani. Kwa hiyo imekuja kuonesha hata miezi mingine una uwezo kuishi ndani ya makusudio. Indaka istidad. Sasa Mwenyezi Mungu kila sekunde moja humiminisha huruma zake. Sasa ikiwa mambo ni haya, na kuomba na wewe sogea pembeni, anza kutaja majanga, madeni uliokuwa nayo, mlilie Mwenyezi Mungu. Mungu, unaitambua saum, mimi sina kadha wa kadha wa kadha, nisamehe ya Rabb.
Mwenyezi Mungu atakupa rehema. Kumi la pili ni la maghfira. Pale kwenye maghfira msogelee Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, muombe Allah, mwambie ya Rabbi, mimi nimefanya dhambi kadha, kila sekunde moja unatoa msamaha wako kwa watu 70,000, na mimi nijalie miongoni mwao ya Rabbi, na mengi hayasemeki, wewe ndo wakunistiri peke yako ya Rabbi. 1, 2, 3, hizi zote hizi nisamehe ya Rabbi, na sitorudia tena, na Mungu atakupa msamaha. Sunna inalipwa faradhi, faradhi inakwenda mpaka 70 ofa yake. Lakini pia kumi la mwisho itkun au utakum minan nar, ni watu kuachwa shingo zao huru kuwa na moto. Waislamu, chukue fursa hii kwa mara ya pili kukuhusieni nami hata kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allahu Jalla Jalal na kutekeleza sunna na mwendo wa Bwana Mtume Muhammad. Waislamu, inna lillahi nafahatin almubadara ay fata'aradhu biha, Mwenyezi Mungu ana ofa, zichukueni kwa spidi kubwa ofa za Allah. Tunao Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, fa idha dakhala ashrul awakhir min Ramadhan. Alikuwa Bwana Mtume kila likiingia kumi la mwisho hili la Ramadhan, shadda almizara wa aiqadha ahla wa ahya lailahu. Alikuwa kumi la mwisho likiingia, Mtume akifunga mkaja, akijiandaa, akikazana kwa ajili ya ibada, lakini pia akiamsha familia yake nzima na yeye mwenyewe akiuhuisha usiku mzima kwa ajili ya kutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Kuna baadhi ya mambo ubora wa umma huu yanarefusha umri wa mtu ukawa mrefu sana. Waislamu nisikilize, ni mwaka wa jana tulikuwa tunao ndugu zetu wengi walitamani leo wawe katika mwezi wa Ramadhani, lakini hawakuafikiwa kuingia katika Ramadhani. Lakini mimi na wewe, qudratillahi wa inayatuhu imetuchagua leo, la zilna ahya, bado tunapeta katika mwezi wa Ramadhani. Sasa Mtume anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70 faqalilan man tajawaza dhalik, umri wa ummati wangu ni kati ya miaka 60 tu na miaka 70 wanaenda mbele ya haki. Waislamu, airuni adhanan saghiyan wa quluban khashi'a, na kuomba hasa ukiwa kwenye Ijumaa ni azime masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile. Penginepo Ramadhani ijayo hutokuwepo, ndugu yangu Muislamu, lifanyie kazi hili. A'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa ummati wangu Mtume mimi nasema ni kati ya miaka 60 tu na 70. Faqalilun man tajawaza dhalik, ni wachache sana watakaovuka. Ndio maana mwenyewe kiongozi wa umma huu ameondoka akiwa na umri wa miaka 63. Hata mkewe mpenzi Khadija kaondoka na umri wa miaka 65. Swaibu yake Abu Bakar ni Siddiq kaondoka na umri wa miaka 63. Soma hata katika historia ya sahaba ulama, Imamu Shafi kaondoka na miaka 52 tu katika ulimwengu. Mimi na wewe ndo unatamaa utafika miaka 100, ndugu yangu Muislamu. Sasa akasema Mtume kuna mwezi huu wa Ramadhan khairun min alf shahr. Ndio maana akasema Rajab shahrullah, Shaaban shahru li wa Ramadhana shahru ummati. Rajab mwezi wa Mungu, Shaabani wangu mimi, ama Ramadhani si wa yoyote, ni wa umma wangu peke yao. Walaqad utitu khamsun lam yu'ta ahadun qabli, nimepewa mambo mengi walopita hawajapewa, miongoni mwa waliopewa peke yangu tokea dunia inaumbwa, mimi ndo nimepewa mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya ummati wangu. Una nini mwezi wa Ramadhani? Kwa sababu ndani ya Ramadhani kuna usiku mmoja katika kumi la mwisho, khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi ya alfu. Miezi ya alfu ni miaka mingapi? Ni sawa na miaka 83 na siku za kuhesabu. Hii miaka 83, ndugu yangu Muislamu, kama utapata umri wa miaka 60 halafu ukafikiwa ukazipata labda Lailatul Qadri 45 katika maisha yako, utakuwa umeishi umri mdogo Lakini utakuwa mwenzetu umetuacha mbali sana kimatendo, utakuwa na umri zaidi ya miaka 200 na 500 kwenda mbele, kwa sababu umerenew miaka 83, labda mara 10, mara 40, mara 20, hesabu yake ni miaka mingi sana, na utakuwa umetenda kheri nyingi sana. Lakini leo inakuja Lailatul Qadri, unalala nyumbani na ukijitahidi unakuja msikitini na unamuuliza imamu, vipi shekhe, leo hapa Alhadidi mkesha utakuwepo wa Lailatul Qadri? Anakuambia utakuwepo mkesha. Unauliza na daku litapatikana hapa hapa au kila mmoja mwenyewe? Anaambia daku hakuna, hawajachangia Waislamu. Sema mimi inshallah acha nikahuishe nyumbani. Imamu anakwenda kulala, maskini inampita bure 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 bure, inampita. Safari hii tuseme, tuazimie inshallah, piga ua garagaza, lugha zinasema hizo. Sikosi Lailatul Qadri yangu mwaka huu, nitaitafuta na inshallah nitaipata. Na ukiipata unajua imedondokea lini, unajua kwa sababu zile siku zake zina ishara na uthibitisho kwamba unatambua. Hata mama Aisha, na hapa namalizia sasa, hata mama Aisha alimwambia Mtume, ya Rasulullah, in alimtu annani adraktu Lailatul Qadri wa madha aqulu fihi. Huu usiku ni mzito, Mtume ambia ni mzito sana, mimi si ukosi na familia yangu hamuikosi, mtaamka hata kwa bakora. Akasema sasa nikiona mimi usiku wa leo hasa ndo Lailatul Qadri, nikigundua ndo yenyewe kwa sababu ina ishara zake, niseme nini usiku huo? Mtume akamwambia kwa sababu ni usiku mkubwa, sema hivi, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ili neno zito. Mwenyezi Mungu amesema inna Allaha la afuwun la ghafurun katika Suratul Mujadala au Mujadila. Mungu ni msamehevu kisha ni msamehevu tena, anarudia vile vile. Nini maana ya maghfira? Nini maana ya afu? Maghfira ni msamaha na afu ni msamaha, lakini daraja mbili tofauti. Maghfira, Mungu anakusamehe matendo yako yale ya uzinifu, lakini ile kesi haijafutwa. Atakuuliza lakini hatakuadhibu. Umeona ulivyokuwa ukitenda hapa rafiki yangu? Kwa hiyo hata wewe ukiwa na kesi ya dunia unaambiwa ile kesi basi, lakini lile faili bado lipo. Angalia unavyohangaika, bwana wapeni isije ikarudiwa hii kesi. Ukiambiwa na lile jalada limechanwa hakuna kesi, angalia unafurahi kiasi gani. Kwa hiyo maghfira, unasamehewa tu, lakini huo msamaha wako kesi haijafutwa. Lakini afu, Mungu anakusamehe na ile kesi inafutwa kabisa. Mtume akaona usiombe jingine. Aisha, sisi tunateleza, ubinadamu ni kukosa. Hizo zina utaziondosha na nini? Mtume asema zina jarima, zina moja peke yake ni jarima. Yahtazu arshu rahman, inatingisha arshi ya Mungu zina uloitenda, ndugu yangu Muislamu, na inasababisha kiwewe zinaa. Siku ya kuambia tamka kilma uwezi, kiwewe cha madhambi. Zinaa ni jambo moja baya, ni jambo la haramu, linapunguza umri, linaondosha baraka, na mzinifu Mungu anamtoa haya katika usoni mwake. Na zinaa inasababisha kukupa khianatul lisan, bali Mtume akasema zinaa ni mbaya, lakini man zana bimraatin mutazawija udhiba fi qabrihi binisfi adhabi hadhihi al-umma. Atakayetembea na mke wa mtu pengine ushafanya, akiingizwa kaburini mwake, wallahi Mtume anaapa, peke yako utaadhibiwa adhabu za ummati Muhammad, nusu yake wala utenda makosa utaweza, na wengine bado wanazaliwa, na umefanya si mara moja, utasamehewa wapi wewe? Ramadhani ndio hiyo, Ramadhani ndio hiyo. Kaa chonjo ndugu yangu Muislamu, na Mwenyezi Mungu atakupokea. Na ukienda kutubu kwa Mwenyezi Mungu ni sawa na mtoto japo ana matope, akirudi kwenye titi la mamake, mama hawezi kumtupa we mtoto huko huko, we mchafu huyu, mama atakuwa na matatizo, bali atamchukua na kumweka katika kifua chake. Mungu ni zaidi ya hivyo. Tubu ila Allahi jamian ayuhal mu'minun. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tukitoka katika Ramadhan tuwe maghfurin, as-suada, as-siyaa, alqiyaa, awliya Allah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin wa nakis a'da'aka a'da' ad-din wakhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidukum wasaluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi a'azzu wa jalla wa akbar wa aqimis salat.